Hongereni wana Yanga kwanza.
Asante sana.
Tueleze huko Yanga mara ya pili mfululizo unasherehekea ubingwa, unajisikiaje kama mchezaji?
Najisikia furaha sana na pia ni jambo la historia kwangu mimi.
Pengine kuna kitu ambacho kwako ulikuwa unataka kuambia mashabiki?
Hamna cha kuambia zaidi ya kuambia wazidi kutusapoti tu, kwa sababu sisi bila wao naweza tukasema si lolote si chochote, kwa sababu wao ndo wanatufanya, wanatupa hamasa, na wao ndo kama hivi ukitizama siku kama leo wamekuja wengi kama hivyo, ilikuwa tushatanguliwa, lakini watu wakitizama washabiki jinsi walivyotuzunguka tukahakikisha kupata ushindi. Kwa hiyo wao ndo wanatupa hamasa kubwa sisi kuweza kufanya vizuri.
Wakati unautazama mchezo ulikuwa unaona mnatoboa mbele ya Dodoma?
Nilikuwa naona tunatoboa, japokuwa mpira unajua uwezi mpira kwa maneno, mpira ni vitendo. Kwa maana hiyo ilitokea bahati mbaya kuweza kutanguliwa, lakini tuliamini tutashinda.
Umekuwa na msimu ambao haupati namba ya Young Africans, pengine hii inakuumiza sana kama mchezaji?
Naweza nikasema kiasi fulani inaniumiza, kiasi fulani inaniumiza kwa sababu unajua kwenye mpira hiyo ni ipo hiyo kupata nafasi na kutokupata nafasi. La muhimu ni kumwomba Mungu tu akujalie uwe mzima, kwa sababu kila kitu kina wakati na muda. Kama nilivyopata muda nikaweza kutumia nikafanya vizuri, pia na unapokosa labda unapoona upate nafasi unatakiwa tumshukuru Mungu na kuweza kupambana. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wa Mungu nitarudi tena zaidi ya vilivyokuwa mwanzo.
Ushawahi kwenda kucheza Dodoma kwa muda mfupi, umewaonaje leo mchezo wao dhidi ya Young Africans? Kama walikuwa wanataka waiharibu shughuli hivi, kitumbua kiingie mchanga.
Kweli, kwa sababu si unajua timu wao wenyewe Dodoma wanataka kujiweka kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa wanapambana ili waweze kufanya vizuri, ila ndio hivyo tena, si unajua sisi tena tukisha kuona yani kitu pale mezani na kwa tena na kwa hatuelewi yani.
Mate haya hapa.
Inakuwa hivyo hatuelewi.
Yanga hii unaizungumziaje ya msimu huu?
Yanga iko vizuri. Yani timu yetu iko vizuri. Yani kifupi kila mtu ukimtizama iko vizuri.
Kwa namna ambavyo mnaelekea mchezo wa mwisho sasa nusu fainali, pengine unaona mkienda kutinga fainali dhidi ya Marumo Gallants, sasa hivi mna aggregate ya goli 2.
Hiyo ndio lengo letu kubwa sisi kuhakikisha tunaingia fainali, na tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutafanikiwa ili kuweza kuingia fainali.
Waambie lolote mashabiki wa Young Africans.
Kwanza nawaambia tunawapenda sana, alafu tunawaambia bila wao sisi si lolote si chochote, kwa hiyo wazidi kutusupport tu.
Shukrani sana.
Haya, asante.